Mheshimiwa Mwenyekiti, bado niko kwenye vitenge. Sisi sikusudii kumlaumu Mheshimiwa Waziri wala mamlaka ya kukusanya mapato ya TRA. Na kusudia kuzungumza namna ya kuleta harmony kwenye ukusanyaji wa kodi, na kama kuna mahala kuna tatizo tunarudi hapa, kama ni sheria turekebishe sheria ili iendane na mahitaji ya sasa. Hiyo ndio hoja yangu kubwa, na kwamba zipo sheria tulizitunga kwa ajili ya kulinda viwanda vyetu vya ndani, na sheria hizo tulizozitunga kwa ajili ya kulinda viwanda vyetu vya ndani, kama viwanda vyenyewe haviwezi kukidhi mahitaji.
Mheshimiwa Kilumbe, subiri kidogo. Taarifa Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kumpa taarifa mzungumzaji anayechangia vizuri sana kwenye biashara ya vitenge. Pamoja na serikali kupandisha kodi, kuweka vizuizi vingi, bado vitenge vimejaa Kariakoo. Na njia nyepesi inayotumika, wafanyabiashara wale wale wameenda kufungua maduka Tunduma. Kwa hiyo makontena yanaandikwa transit Malawi, wakifika pale mpakani kuna maduka, halafu vinarudi vitenge na malori. Sasa ninakuunga mkono kwamba tunapoteza pesa kwa sababu ya ukiritimba, na watu wanaofanya biashara wapo wanajulikana.
Mheshimiwa Kilumbe Ng'enda, unapokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa hiyo kwa mikono miwili na ninaendelea kupitia taarifa hiyo kwamba nchi ya Zambia jirani zetu, kontena moja la vitenge kodi yake ni kati ya shilingi milioni 18 mpaka 24 shilingi za Kitanzania. Zanzibar ambayo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kontena kama hilo hilo ni milioni 35 ya shilingi za Kitanzania. Nchi ya Kenya kontena hilo hilo ni milioni 35, lakini Tanzania bara kontena hilo ni milioni 397. Alafu tunakwenda kutafuta hela za kukopa, tunaacha tunazoweza kukusanya wenyewe bila matatizo. Ninataka waziri atakapokuja hapa atueleze. Bahati nzuri sana Mheshimiwa Mwigulu, mimi amekuwa kiongozi wangu wa kazi, ni mtu msikivu, mtu mwadilifu, mtu mwaminifu kwa taifa. Naomba atakapokuja hapa atuambie tunatokaje hapa kwa faida ya nchi yetu, kwamba tukusanye kodi isaidie taifa. Eneo hilo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiyo kiongozi mkuu mwenye imani na wananchi anasisitiza kukusanya kodi kistaarabu, kuleta harmony kwenye kodi, watu wasibambikiwe kodi, wasikusanyishwe kodi za miaka 10 iliyopita. Nauliza, kuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa TRA? Kwa nini TRA hawasikii? Kwa nini wanaendelea na vitendo hivi?
Mheshimiwa Kilumbe, muda wako umeisha, asante.